Nimemsikiliza pia anasema bwana, unajua hata mchakato wa kupata wagombea wa CCM wa kufuata wewe balozi ulishaukana ukada wako, umeenda kuwa mtumishi wa umma. Mambo ya CCM yanakuhusu nini? Wewe mambo ya CCM yanakuhusu nini? Yaani kwa sababu uliukana ukada wako, ukasema nitatekeleza majukumu yangu pasipo kuruhusu itikadi ya chama changu ihasili utekelezaji wangu wa majukumu ya utumishi wa umma. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo kumbe wewe tumekupeleka Cuba bado unafuatilia vikao vya CCM, vinakuhusu nini? Mojawapo ya sababu anasema mwelekeo mbaya wa Chama cha Mapinduzi. Yaani unatukataa kututumikia kwa sababu ya kufuatilia mambo ya CCM. CCM walishatupa ilani yao tukawachagua. Kwa hiyo wewe unavyoenda pale hauendi kusave for the future period. Yaani huendi kusave kwa ajili ya uongozi unaokuja. Una save kwa ajili ya utekelezaji wa ilani iliyokuwepo, umekabidhiwa kama balozi kwenye eneo la diplomasia. Kama wamechagua viongozi wabaya, subiri washinde, wakishinda jiuzulu. Sema viongozi wabaya sisi tuendana nao. Uongo kweli? Ilani sisi iliyotufanya tuichague CCM ndio ambayo wewe imekupeleka Cuba, ikakupeleka Malawi utekeleze ilani ile. Mambo ya CCM yanayokuja wewe yanakuhusu nini?
Ah, kabisa.
Vijana oye. Vijana oye. Yanakuhusu nini? Mchakato urudiwe, tutafute wapya, au ndio nia yenyewe ambayo inatokea Cuba ya kuja kugombea urais kupitia CCM? Vijana oye. Kwa hiyo katika hila Polepole nimalizie kwa kusema hatuoni dhamira ya dhati inayolenga kulisaidia taifa kwa uamuzi alioufanya. Ni mkakati wake mtu binafsi wa kutafuta nafasi pengine ya kisiasa kwa kuanika majeraha ya uongo ya taifa hili. Sasa kwa sababu tuliapa kuwa walinzi, wanajeshi tusiotumia silaha ya bunduki wala mtutu kulinda taifa letu, bali maarifa. Na huyu tupo tayari kupokea nia iliyokuwa nyuma yake pale airport ikiwa inatokea Cuba, maana tujaanza kuiona bado, haijafika Tanzania pengine. Nia tukiijua kama ina dhamira ya kuligawa taifa letu na kulizorotesha, tutakabiliana nayo pasipo kujali historia aliyokuwa nayo ndani ya taifa letu.